Mwana HAS_BILLION, mamia ya watu wafurika Tandale, ambapo Diamond Platnumz anategemewa kuweza kufika rasmi kabisa kwa ajili ya kutoa msaada wa mkono wa Idi. Wengi wanasema ni msaada, lakini kwa upande wake anasema atakuwa anatoa mkono wa Idi kutokea Tandale jijini Dar es Salaam. Na nina uhakika pia kwa wale wana HAS_BILLION ambao walikuwa pamoja na sisi tokea siku ya jana watakuwa walipata hii taarifa, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa tayari ameshatangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba majira ya siku ya leo ikiwa ni siku ya Idi, basi atakuwa ni sehemu ya watu ambao wataenda kuhakikisha kwamba wanairejesha furaha ya wana HAS_BILLION ambao pia na wao hawana tumaini, ama hata kama wana tumaini basi ataweza kushare nao furaha ya siku ya sikukuu ya EID MUBARAK kwa kila mwana HAS_BILLION. Picha ambazo mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unazitazama ni picha ambazo zinaonyesha namna ambavyo watu wamefurika nyumbani ama mazingira ambayo Diamond Platnumz ametangaza kwamba ni lazima atakuwa pale kuhakikisha kwamba ana share na anatoa pia heri ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona mwana HAS_BILLION, watu wote wamepata nafasi ya kuweza kufika. Lakini nimeweza kushare na wewe video kadhaa ambazo zinaonyesha namna ambavyo muonekano wa watu na umati wa watu ambavyo tayari umeshafika eneo la tukio. Na kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapa, kuna wanawake, kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee wa jinsia kiume, lakini pia kuna watu wazima ambao pia ni wanawake pamoja na wanaume, wote wameshafika. Na kama ambavyo unaweza kuwa unaona picha hii, kuna picha nyingi ambazo unajua kwamba unazitazama kwenye hii video. Kuna picha ambazo zinaonyesha nyumba ambayo Diamond Platnumz atakuwa anatoa msaada mkono wa kulia, na kuna picha ambazo zinaonyesha pia nyumba kadhaa ambazo zimezunguka eneo hilo, kuanzia nyumba ambayo inaonekana mkono wa kulia, nyumba ambayo inaonekana mbele ya macho yako ambayo inaonyesha nyavu fulani hivi za rangi ya kijani. Zote hizi ni kuonesha mazingira ambayo watu tayari wameshafurika na yale ambayo yatakuwa yanatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msaada ambao Diamond Platnumz ameutangaza basi utakuwa unatolewa. Nimepata nafasi ya kuweza kutazama picha hii zaidi ya mara moja, na mara baada ya video kuweza kuingia kwa ndani zaidi kuonesha mazingira ambapo kuna picha ambazo mtaziona hapo ambazo zinaonesha watu ambao wamesubiria kwa ndani msaada ambao Diamond Platnumz atakuwa ameutangaza. Kuna kijana upande wa kulia, kuna vijana upande wa kushoto, lakini pia kwa mbele zaidi unaweza kuona watu ambao wamekaa sehemu ya kuna viti fulani vya wamekalia wakiwa wanasubiria pia zawadi ambazo Diamond Platnumz atakuwa amezitangaza. Lakini pia kuna baadhi ya picha ambazo ukitazama kwa pembeni kuna nguzo ndefu ambao kwenye hiyo nguzo pia kwa mbali unao uwezo kuona vizuri namna ambavyo watu wamekusanyika kuhakikisha kwamba na wao pia zawadi ambazo Diamond Platnumz atakuwa anazitoa pale basi nazo pia haziwezi kuwapita. Mwanazbini pia kuna picha ambazo zinaonyesha tu mkusanyiko wa watu kwa ujumla, kuanzia watoto, wa mama, watu na madera yao, kwa pamoja wamekusanyika kuhakikisha kwamba nao zawadi ambayo Diamond Platnumz atakuwa anaitoa pale haiwezi ikawapita. Lakini pia kuna kichochoro fulani hivi ambacho kinaionyesha nyumba kwa mbali sana, mwana HAS_BILLION. Najua pia na wewe unaweza kuwa unaona kwa mbali sana kupitia hizi picha ambazo ziko hapa, nazo pia zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu wanatoka mbali kuelekea kule ili kuhakikisha pia nao pia wanaweza kujumuika pamoja na kile ambacho kinaonekana. Lakini pia kuna muonekano wa barabara, yani kutokea barabarani kwenda nyumbani ambapo Diamond Platnumz atakuwa anatoa misaada, napo pia panaonekana kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Yote haya ni kuhakikisha kwamba kile ambacho kitakuwa kinafanyika basi kila mtu atakuwa anapata nafasi ya kuweza pia kukiona. Na nikupeleke pia kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, tukiachana na hizi picha ambazo zinaonyesha matukio yote ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kutokea maeneo ya Tandale. Diamond Platnumz aliweza kushare na sisi pia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram namna ambavyo aliweza kuwaalika watu kuweza kufika eneo la tukio, na aliandika hivi: kesho inshallah baada ya sala ya Idi nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Idi kwa ndugu zangu wa Islam. Zoezi hilo pia litafanyika Kariakoo likiongozwa na kaka angu Ricardo Momo, lakini pia Kilungule likiongozwa na Mkubwa Fella na Morogoro Mkuyuni likiongozwa na Bositale. Lakini pia mwana HAS_BILLION mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuandika hivyo, aliweza pia kuandika caption ambayo ilikuwa imesindikizwa na picha ambayo alikuwa ame screenshot ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo alikuwa ametweet, na kisha pia akaandika hivi: Inshallah kesho ndugu yangu wa Islam ama Muislam ukiwa maeneo ya Tandale, Kariakoo, Kilungule, lakini pia Morogoro kusini mashariki, karibu katika mkono wa EID MUBARAK. Akaweka emoji ya kushukuru na kisha pia akawa amemaliza hivyo. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amevitangaza kama sehemu ya mwaliko kwa mwana HAS_BILLION ambaye atapata nafasi ya kuweza kufika maeneo ya Tandale, basi aweze kujisogeza karibu na aweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawapitwi na zawadi ambayo atakuwa ameiandaa kwa ajili yao. Imekuwa ni kawaida kwa Diamond Platnumz, yaani kutoa zawadi kama hivi karibia kila mwaka amekuwa akifanya hivyo, na nimepata pia nafasi ya kuweza kuona hata watu wake wa karibu akiwemo Queen Darleen, lakini pia akiwemo Romy Jons amekuja akasema mashallah, lakini pia Queen Darleen alikuja akasema amin inshallah, Mungu akuzidishie. Na kuna komenti zaidi pia ya 4064 ambazo zilijitokeza na kuweza kumpongeza kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kama maamuzi sahihi kabisa ya kuweza kuwafuturisha ama ya kuweza kuwapa pia mkono wa Idi Waislamu wote ambao wamefanikiwa kuweza kutimiza siku za mfungo. Lakini pia Diamond Platnumz za kuweza kuishia pale mwana HAS_BILLION, nimepata nafasi ya kuweza kutazama pia namna ambavyo alitangaza kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanapatikana Kigoma Ujiji. Aliandika hivi kwa kutwiti kwenye akaunti yake ya Twitter: Kigoma Ujiji, maeneo ya Buzebazeba, mtaa wa Sokoine, kwa babu yangu mzee Bukuku. Nitakuwa pia natoa mkono wa EID MUBARAK siku ya kesho, na zoezi hilo litakuwa linaongozwa na mjomba wangu Mrisho pamoja na familia yetu ya mzee Bukuku. Hakika EID MUBARAK. Ilikuwa ni moja kati ya message ambayo alikuwa ameitoa kwa ajili ya watu ambao wanapatikana Kigoma, na of course moja kati ya message pia ambayo najua watu watakuwa wameiona. Na baadaye pia kwenye akaunti yake ile ile ya Instagram aliweza kuja pia akawa ameweza kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka pia: ndugu zangu wa Kigoma Ujiji, kesho maeneo ya Buzebazeba, mtaa wa Sokoine kwa mzee Bukuku, nitakuwa nina mkono wa Idi pia ukiongozwa na mjomba wangu Mrisho na familia yetu ya mzee Bukuku. Tafadhali mfike mkapate salamu zangu. Tafadhali mfike mkapate salamu zangu. So ni message ambazo alikuwa ameziandika siku ya jana kuweza utaarifu watu, na kama unavyoona watu wamemiminika, nyomi ya watu imejaa, na kila mmoja akitamani kuweza kuona kile ambacho kitafanyika. Zawadi gani ambayo Diamond Platnumz ataitoa kwa ajili yao? Ni moja kati ya update ambazo pia HAS_BILLION nipo tayari kuhakikisha kwamba haikupiti. Hakikisha tume subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ili usipitwe na update hiyo pale tu Diamond atakapokuwa ametua na kuweza kuanza kuzigawa zawadi hizo like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike